Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio kufaulu katika maisha yanayokuja baada ya maisha haya duniani, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wanayo wacha Mungu mafanikio na ufaulu wa hali ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nichukue fursa hii kuishukuru idara ya Daarul Hadiyth ikishirikiana na idara ya majmuu yetu hii ya Khadimul Ulama kwa kukaa na kufikiria na kutuunganisha pamoja katika darsa hizi au katika grupu hii ambayo makusudio yake hasa ni kulinganiana na kutaawan katika jambo la kheri na jambo la kusaidiana kuifahamu dini yetu. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe malipo yaliyokuwa mazuri watu wa idara hii, idara ya Daarul Hadiyth Al-Islaamiy pamoja na idara ya Khadimul Ulama, wale ambao walikaa na kufikiria jambo kama hili. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kheri. Sambamba na hilo, ndugu yangu Muislamu, tutoe tushukrani pia kwa wale ambao waliona tangazo letu katika sehemu mbalimbali za mitandao na wakaamua kwa himma yao kufahamu na kutaka kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa elimu kama alivyoelimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyoelimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa na hamu ya kufahamu jambo hilo na wakasoma tangazo letu au tangazo la idara, wakakusudia kuwa katika grupu hii. Lengo ni kupata faida na lengo ni kupata kuifahamu swala yao. Ndugu zangu katika imani, mimi kwa jina naitwa Jaafar bin Abdullah bin Yusuf bin Umar, ni mwanafunzi mwenzenu ambaye najishughulisha na masomo katika sehemu mbalimbali, na nimepewa mamlaka haya. Nitakuwa nanyi insha Allahu taala katika kipindi chetu au katika risala yetu ambayo risala inayozungumzia makosa ambayo yanatokea katika jambo la swala, makosa ambayo yanapatikana katika ibada zetu za swala, ambayo makosa hayo yametangaa, yani yameenea hasa hasa kwa watu wengi wengi. Kwa hiyo insha Allahu taala itakuwa nanyi tukitajana katika makosa haya, lakini kabla ya kuingia katika makosa hayo na kuelezea kosa moja moja, leo insha Allahu taala tutafanya kama utangulizi wa somo hili la swala na makosa yake ambayo yanapatikana katika swala, na baada ya hapo insha Allahu taala tutaingia katika kufahamu mada ambayo tumeikusudia au kufahamu wa makosa moja kwa moja na kutaja kosa la kwanza mpaka yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kuyafahamu. Maana elimu ni kubwa, kwa kile tutakieleza kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametukadiria. Kwa hiyo nachukua fursa hii awalan kuwakaribisha na Kushirikiana pamoja. Na insha Allahu taala napendelea kwamba kila yule ambaye ataisikiliza hii sauti ya kwanza basi acomment pale, walillahi alhamdu, kwamba amesikia. Na kama utakuwa na maswali pia tunaruhusu maswali kuhusu mada ambazo tunazizungumza, ili tuweze kuwa pamoja na kuweza kuelekezana katika kila jambo. Jazakumullahu khaira wa marhaban bikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.